AM Online TV.
Kwa tathmini ya hali ya usalama kwa kipindi cha mwezi Januari mpaka mwezi Juni mwaka 2024 ukilinganisha na mwezi Januari hadi Juni mwaka 2023, hali ni nzuri kulinganisha na matukio yaliyoripotiwa mwaka jana kwa kipindi hicho na yaliyoripotiwa mwaka huu. Ingawa kwa tukio moja moja, kwa maana ya kwamba maeneo moja moja, utaona kuna baadhi ya maeneo takwimu zimeongezeka kidogo mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, lakini hiyo haifanyi kwa uhalisia kwamba kuonekana kwamba hali ni mbaya mwaka huu kuliko mwaka jana. Kwa mfano, kwenye makosa ya kuwania mali, kwenye eneo hili la makosa ya kuwania mali tuna makosa kama ya wizi, unyang'anyi, uvunjaji na makosa mengine yanayofanana nayo. Sasa hapa kwenye takwimu za mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana, tumefanikiwa kiasi kikubwa sana kupunguza makosa ya uvunjaji pamoja na unyang'anyi. Lakini ukiangalia kwenye kipengele cha kosa moja moja, makosa ya wizi wa pikipiki yameongezeka mwaka huu ukilinganisha na mwaka jana. Lakini tumefanikiwa kwa kiasi kubwa sana kupunguza makosa haya ambayo tunaita ya udhalilishaji, makosa yote yanayohusiana na vitendo vya kihalifu dhidi ya wanawake, watoto. Tumefanikiwa kupunguza kwa kiasi kubwa makosa ya kulawiti, lakini hata makosa ya kubaka kuna ongezeko la makosa machache sana yasiyozidi 3 au 4 ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi tuendelee kushirikiana na Jeshi la Polisi, na pale ambapo tunaona kabisa tumesha ripoti kesi zetu vituo vya polisi, twende tukatoe ushahidi mahakamani ili hatimaye muhusika atiwe hatiani na kupata adhabu itasaidia kupunguza makosa katika maeneo yetu.
AM Online TV.